Mambo vipi, your girl Blessed Tila aka Mbarikiwa, na hii ni Crown Digital, na hapa nimekutana na Awe. Mambo vipi?
Poa, buruda.
Uko poa?
Iko poa kabisa.
Hem, tuchapie ile kidogo.
Hivi batisha awe batisha ngoma sasa batave na we.
Awe. Noma sana, umejipata bana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera, tunaona moves ambazo ni noma kwa kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Je, hivyo umewezaje kufika hapo?
Awe.
Yaani hizi moves ambazo unazifanya imewezekanaje? Mbona kuna wasanii wengine hawafiki hizo level na sisi tunaamini wao ni wakubwa pengine hata kuliko wewe.
Naamini hapo kuna bidii kidogo, Mungu mwingi.
Okay.
Unaona, kwa sababu hivi vitu sometimes wenyewe tuna plan, lakini Mungu pia kama hajaamua sasa kusema wewe wakati wako umefika, inawezekana ukatumia hata mabilioni na usifike.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani Mungu ni zaidi kuliko hata bidii.
Okay.
Yes.
Nice. JAIVAH, Crown Media, hili ni agizo la rais wa Crown Media Alikiba mwenyewe kusapoti wasanii wote bila kuwa na upendeleo wowote.
Yeah. Kabisa.
Na kwa hilo sisi kama Crown tukaamua kufungua page ya Crown Muziki. Hii ni Crown for Artists. Lengo la hii page ni kusapoti vipaji vyote vya wasanii. Na katika nyimbo za kwanza ambazo tulianza wakati tunaifungua page yetu, nyimbo ya kwanza nadhani kuipost ilikuwa ni nyimbo yako wewe mwenyewe.
Yeah. Kabisa.
Yes. Sasa mimi nataka kujua wewe umelipokeaje hilo kama msanii na una lipi la kusema?
Yeah. Na ni jambo zuri. Kwanza nadhani rais ni msanii. Kwa nadhani anajua mapito ya wasanii na nini. Kwa kuamua kufanya kitu kama hiko, yeye kuangalia nyuma alipotokea na kuamua kuwa support wasanii wengine regardless ya ukubwa wao ni jambo kubwa sana.
Yeah.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru pia kwa kuwa mimi nimefungua hilo jambo.
Okay.
Yeah, it's a great honor kwa kweli.
Okay.
Yes.
Kwa wasanii wadogo unawaambiaje?
Hai bwana, ni kuendelea kukaza tu kwa sababu hakuna mtu ambaye alijua atafika wapi ama atafikia ukubwa gani, lakini alikuwa na ndoto, ameota, ametaka kuzitimiza ndoto zake. Inawezekana amefikia hapa alipo kwa sababu tu ya bidii na kutokata tamaa.
Okay.
Kwa hiyo matatizo ni mengi kama kwenye maisha tu. Maisha hayana formula, hayaeleweki, lakini unapoendelea kupambana unaweza ukatoboa. Kwa hata kwenye muziki kwa hivyo hivyo, endelea kukaza.
Okay. Nice.
Yeah.
JAIVAH, kuna siku nilikuona studio upo na King, nikawaza hii ni collab au vipi? Lakini mbona ni muda umepita. Nini kinaendelea?
Bwana, mtaona very soon.
Okay.
Hivi vitu sio vya kusema, wanatakiwa wasikie wenyewe na waseme.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na pengine tutegemee album au EP huu mwaka?
Yeah, mwaka huu album.
Okay.
Album, mwaka huu naachia album kabisa.
Okay.
Yeah.
Nice. Mwisho kabisa JAIVAH, nataka kujua kitu kimoja. Ukiingia TikTok, hasa sasa hivi comment mimi nakutana nazo TikTok.
Yeah.
Wanawake wengi sana wanapagawa na sauti ya JAIVAH. Yaani wanapagawa.
Yeah.
Sio poa. Wewe hizi unaziona? Kwanza tuanzie hapo.
Naziona na nazifanyia kazi kwenye muziki.
Kwenye muziki. Okay, unakutana na comment like labda wadada wanakuja DM na vitu kama hivyo, labda kutaka mahusiano.
Yeah, wanakuja, wanaleta proposal, wanafanya.
Hizo ni proposal.
Yeah, siwezi, yeah, ni proposal. Mtu anafika bwana, mambo, mimi napenda sana sauti yako, napenda muziki wako, ningetamani 1 2 3, wanasema ningetamani labda kuwa mpenzi wako, au kama una mpenzi natamani kuwa wa pili. Wapo wengi sana.
Wow, wa pili.
Hao wanataka kuwa wa pili wengi sana.
Wewe unawaambiaje?
Naambia tu wakaze buti wapate pia wapenzi wao.
Sasa JAIVAH, sasa hivi wanaume ni wengi, ami wachache, wanawake ni wengi.
Oh.
Hata kidunia iko hivyo. Hata kwenye takwimu nadhani za sensa ile ya Tanzania tukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume.
Sasa mbona jamani Wakristo, sisi Wakristo wanatuambia tu mmoja tu.
Wenzetu wanaruhusiwa hadi wanne.
Nadhani itabidi tuliangalie hilo jambo, waongeze kidogo.
Okay. Sawa. Na mwisho kabisa nimekumbuka hichi kitu, Chino amefanya homecoming. Ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Wewe kama kaka yake una kipi cha kusema? Na je, pengine tutegemee na wewe kuja na homecoming labda mwisho wa mwaka huu?
Kama itawezekana nitafurahi. Kama itawezekana, kwa sababu kama kuorganize kitu kama hiko sio jambo dogo.
Yeah.
Kwa tutumie Kiswahili, kongole kwa Chino.
Yeah.
Amefanya vizuri pia. Nashukuru pia mimi nilikuwa ni kati ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda kumsupport Ifakara na alifanya kitu kikubwa.
Yeah. Yeah.
Na Mungu aendelee kumuongoza, ambariki. Haya mambo tulikuwa tunayasikia tu enzi hizo, tunakaa kwenye kijiwe tu tunaongea na Bwana Chino, lakini sasa hivi yanawezekana. Naona hata yeye mwenyewe amefanya jambo kubwa kabisa, kwa hiyo nimpongeze sana sana sana.
Okay. Yeah.
Yeah. Na mimi mwenyewe natamani kama itawezekana nitashukuru.
Okay.
Yeah.
Thank you for your time.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.